Yaani Charles ni kati ya watu waongo na wanafiki. Hakuwahi kutuma mtu yeyote. Yule kijana aliyekuja ni kijana Ayubu, hawaongei wote. Ni mtoto wa dada yake, lakini hawaelewani hata kwa salamu.
Global Exclusive.
Naam, tuko nyumbani kwa mama yake marehemu Steven Kanumba, mama yake na Seth Bosco pia. Tuko hapa kumjulia hali pamoja na kutambua namna gani anaendelea mara baada ya kuondokewa na kijana wake kwa mara nyingine tena hivi juzi. Mama Kanumba, habari yako?
Nzuri tu, namshukuru Mungu.
Pole sana kwa misukosuko ambayo umekutana nayo.
Asante.
Na msiba umetokea, nafikiri sasa ni wiki ya pili baada ya kumpoteza mpendwa wetu Seth Bosco. Mara baada ya mazishi tumesikia umeachiwa wajukuu na mambo mengine. Maisha yako sasa yakoje mpaka sasa?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yangu nimeyakabidhi kwa Mungu na Yesu Kristo. Kwa hiyo niko salama kwa vile nina Yesu.
Unapotokea msiba, msiba ni kitu cha ghafla sana kiasi kwamba unatetereka kiuchumi, kinini. Una nini la kuambia watu ambao walisimama na wewe mwanzo mwisho na wakahakikisha Seth anazikwa, wakahakikisha wanaficha aibu yako? Una lolote la kuzungumza nao leo?
Kwanza napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, manake Mungu ametoa, Bwana ametoa, mapenzi yakatimizwe. Kwa hiyo napaswa kushukuru kwa kila jambo. Pili, napenda kushukuru serikali yangu ya awamu ya 5 chini ya uongozi wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli kupitia kwa waziri wangu Mheshimiwa Mwakyembe, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, na bodi ya filamu, waliweza kunishika mkono na nimeona walichokifanya. Tatu, napenda kushukuru wasanii wote. Yaani wasanii wamenishika mkono, wamenitendea jambo ambalo nilikuwa sitegemei kwa kweli. Yaani wamenipa faraja, wamenitoa hatua moja, wamenipeleka hatua nyingine. Nawashukuru sana. Na nashukuru vyombo vya habari vilivyoweza kutangaza matatizo ya Seth, ugonjwa wake mpaka umauti wake. Kwa kweli navishukuru sana, ikiwemo Global na vyombo vingine vyote. Nawashukuru pia wananchi ndani ya nchi na nje ya nchi walioguswa na msiba huu, wakaendelea kunipa moyo na kunisaidia. Nawashukuru majirani zangu, walinipa moyo, walishiriki nami bega kwa bega mpaka nikaweza kumstiri mwanangu. Kwa hiyo kwa niaba ya familia yangu napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wale wote walioguswa. Wengine hawakupata nafasi ya kuja, lakini walishiriki na mimi katika maombi. Kwa hiyo nasema asanteni sana.
Mama Kanumba, inatubidi kufika kuna, yani inatubidi tulizungumzie hili kwa sababu unapotokea msiba hasa wa mtu maarufu, watu ambaye wanafahamu, maneno mengi huwa yanazungumzwa. Tumeona kifo cha marehemu Steven Kanumba, yalizungumzwa haya, lakini hasa iko haja ya kulizungumzia baada ya kufariki Seth. Pia kumekuwa kuna maneno yakihusisha na vifo vya vijana wako juu ya imani ya kishirikina kwamba walijiunga sijui kwenye chama gani mpaka sasa inapelekea vifo vyao. Maneno yanazungumzwa mengi. Je, yamekufikia haya? Na kama yamekufikia haya mpaka sasa, nini tamko lako? Kwa sababu watu wako wanaamini kwamba Steven alikufa kwa sababu sijui alijiunga na chama gani na amemwachia mdogo wake na yeye ameondoka hivyo hivyo, ukizingatia wanaoanisha matukio kwamba alifariki usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi, alifariki usiku wa tarehe 6 kuamkia tarehe 7. Basi maneno yamekuwa mengi. Mama Kanumba, mzungumzie hili.
Kwanza mi napenda naiomba serikali yangu, najua serikali yangu ni sikivu ya awamu ya 5. Namuomba Kamanda Sirro akamkamate huyu kijana anayeitwa George, ndiye anayetangaza Ufrimasoni kwamba Kanumba alikuwa Freemason, Seth amekufa akiwa Freemason. Anihakikishie Ufrimasoni wao, maanake yeye anatangaza, anatoa na CD, anapata hela. Mimi naambulia kulia. Naomba serikali yangu mnisaidie, mnikamatie huyu kijana anayeitwa George, anieleze au aueleze umma, atoe ushahidi wa ufrimasoni wa Kanumba na Seth Bosco. Amekuwa akitangaza sana, nimekuwa nikilia mno. Yeye anafaidika, anapata hela, mimi naambulia machozi. Serikali yangu ni sikivu. Mheshimiwa Rais wangu, waziri wa tasnia ya filamu, Kamanda Sirro, nisaidieni kunikamatia huyu kijana George. Manake ananiumiza sana, sio mimi tu, anaumiza na watu wengine, mashabiki wa Kanumba, familia nzima. Anavyojiweka wazi kabisa kutangaza niliota, akanambia kwamba Seth anamchukua, sijui nini. Mimi nikiona kwenye mitandao naumia sana. Naomba msaada wa serikali anithibitishie, maana nimeumia, naumia. Naomba sheria ichukue mkondo wake kuhusu George. Natamka tena, George ananiumiza mno anavyotangaza uongo. Na nina uhakika George hakuwahi kukutana na Kanumba enzi za uhai wake hata siku moja. Leo hii eti namuota, unamuota wewe huna undugu naye, huna nini, huna nini. Ndo wale watu wanaosema kwamba Kanumba atarudi. Ndo huyo huyo mmoja wao na George. Naomba serikali nisaidie katika hili ili hii historia ifike mwisho.
Mama Kanumba, unapopatwa na matatizo, kuna watu ambao unategemea wawe faraja kwako, kwa kukimbilia kwa pole, kwa kuwepo kwa kipindi hicho. Kumekuwa kuna maneno ya mitandaoni, tunajua watu wanazungumza, walitamani kumuona Elizabeth Michael Lulu akikupa pole, lakini sidhani kama amefanya hivyo, na labda kama amefanya hivyo kisiri hukuliweka wazi. Tunataka kufahamu hilo pia.
Naona alikuwa bize sana. Hakuwahi kufika kwangu, hakuwahi kunipigia simu, hakuwahi kufanya vyovyote. Labda alikuwa kwenye maombi, labda ananiombea na anamuombea marehemu apumzike kwa amani.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE na VETA anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya Vocational Certificate kwa mhula utakaoanza Januari 2020 katika kozi za IT, Business, Front Office pamoja na Hotel Management. Pia tunapenda kuwafahamisha wazazi na wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa tumewaandalia kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.